Yaani hapo unaambiwa ni vitu pambe tu ndo ambavyo vinasikika hapa. Lakini katika vitu pambe hivyo ni vitu vyenye faida. Unajua majirani tukikaa kunakuwa na mengi ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu. Katika jamii zetu kuna masuala mbalimbali ambayo yanaendelea kila siku ambayo sisi kama majirani zetu tutakuwa wawakilishi wazuri kwa ajili ya kuyazungumza mambo hayo. Sasa tutakutambulishia jirani kile ambacho kitakuwa kikipatikana hapa ili uwe mwenyeji na wewe, kwamba tukishakwambia jirani iko hapa unajua basi nini na nini kinakuwa kinafata. Lakini kama ndo kwanza unafungulia redio yako ama uko pale YouTube unasikia hizi sauti na unasikia hizi mambo zinazoendelea shamra shamra, alafu unajiuliza ni nini ambacho kinaendelea. Hii ni Jirani, kipindi kipya ambacho kitakuwa kikisikika hapa kupitia 92.1. Najua ulishawahi kukisikia na kilikuwa kikisikika, lakini leo tunaenda kukifanya kwa tofauti, utofauti ambao utakuwa ukiendelea kuupata kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Yaani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis na Ijumaa inapofika saa 6 mchana mpaka saa 9 alasiri. Na Mariam Kitosi ambaye ndo mimi unanisikia, Ria Mahali yuko hapa pamoja na DC wa Instagram Bwana Mwijaku yuko hapa. Tutakuwa tukisikika wote kwa pamoja. Na tuko live pale kupitia YouTube channel yetu ya Crown Media TZ.
YouTube,
Unaweza ukatucheki pia kupitia Instagram page yetu ambao ni Crown FM TZ.
FM TZ.
Yes, unaweza ukapita pale na ukatembelea pia kupitia mtandao wa X, yani tuko katika mitandao yote, na ukaweza kupata ratiba zetu, ukapata kuona kile ambacho kinakuwa kinaendelea kupitia Crown FM, pamoja na kujua hata menu yetu inakuwa imekaaje na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinakuwa vinaendelea.
Kabisa.
Unaweza ukapitia pale kupitia mitandao yetu ya kijamii na ukapata nafasi ya kuona, kusikia na kufuatilia ratiba yetu. Sasa kabla sijaendelea na mambo mengine yote, kwa sababu leo tunaitambulisha hii Jirani, nataka kwa heshima na taadhima tumkaribishe mkuu wetu wa vipindi hapa Crown FM ili aje kutupa heshima ya kututambulisha rasmi na kuwakaribisha, kumkaribisha ule msikilizaji ambaye anatusikiliza rasmi na kutukabidhi kwake ili tumpatie kile ambacho tumemwandalia na kile ambacho anastahili.
Ndio. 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 Wasikilizaji hasa. Kabisa. Ulipozungumza kuniambia kuwa sisi bwana hapa hili ndio jamvi tumelitandika.
Ndio.
Ukanikumbusha mbali sana. Wakati pia program manager anakuja hapa, jamvi likitandikwa lina mambo mengi.
Ndio.
Kuna mambo ya kujenga, lakini kuna mambo yale sio ya kujenga.
Ehe. Ehe.
Maana yake tunakwenda kutoa suluhisho. Maana yake tutakujenga kitu, tutakwenda kukuambia unachokifanya sicho.
Ndio.
Ndio raha ya jamvi.
Kwamba tunafundisha, tunaonya pia. Okay.
Sasa mwisho wa siku watu jamvi watakapokuwa wakiliona lazima wakae mkao wa kula. Huenda jamvi likaanguka kwenye tabia zako. Tunajua tabia zetu tunazoishi nao binadamu sisi mtaani kwetu.
Ndio, ndio.
Huenda siku hiyo jamvi likaanguka kwenye tabia zako, usijisikie mnyonge. Cha msingi ni kufuata maelekezo, kubadilika, kufanya mambo mengine ambayo yataipendeza jamii.
Na ndio maana sisi ni majirani. Maanake ni kwamba jirani mbaya hawezi kusemwa tu vibaya, anaelekezwa, anarekebishwa, lakini mwisho wa siku tunaenda wote katika njia iliyonyooka. Na ndio maana sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya hilo. Abdallah Ambua Dula, karibu sana katika Jirani.
Yeah. Yeah. Eba, mimi nawashukuru sana. Na leo nina furaha mno kwa
Ndio.
Sana.
maana ya yes, nina furaha sana kwa sababu hili linaloendelea sasa hivi limekuwa likiulizwa mno. Wako wapi hawa watu? Mbona kuna aina fulani hivi ya watu tuliwaona na hatuwasikii? Sasa ni maswali ambayo yalikuwa magumu na yanahitaji utulivu kuyajibu. Mimi binafsi nilikataa kujibu pasi kuwa na ushahidi.
Okay.
Swadakta.
Kwa hiyo leo nikijibu hapa najidai, najiacha kwa sababu wenyewe wanasikia kinachoendelea na wakutazama wanaona pia sura zile ambazo walikuwa wakiziulizia sasa ziko hewani. Kubwa ambalo naweza kusema ni hii ni furaha kwangu, lakini ni furaha pia kwa wafuatiliaji wa Crown Media, Crown FM. Leo ni siku ya furaha kwelikweli. Jirani amewasili, tulikuwa tukimsubiri. Binafsi nilikuwa natamani kusikia maisha ya mtaani kabisa, wakina mama namna ambavyo wanafanya shughuli zao, jamii inavyopambana na changamoto zao za kila siku, lakini pia kuna matatizo ya kijamii.
Ndio.
Kuna mtu anaweza Akaivuruga jamii kwa tabia yake tu ya ajabu ajabu.
Wapo hao.
Na mbaya zaidi unakuta mtaa unamtazama tu kwa sababu ni mtoto wa mama fulani.
Ndio.
Alafu mama mwenyewe unaweza kukuta ana ushawishi kweli kweli hapo mtaani. Kwa hiyo inakuwa mtihani kidogo. Tukiwa na jirani hewani, majirani watapata pa kusemea.
Sawa sawa.
Watazungumza na wahusika ama wale ambao wanatakiwa kufanya jambo watachukua hatua kwa sababu jirani amesema na amesikilizwa. Kwa hiyo mimi napenda kuwakaribisha wana Crown Media wote katika kipindi hiki kipya cha Jirani. Hili ni suluhisho la matatizo yote ambayo yanaendelea kwenye jamii zetu, kwenye mitaa yetu. Lakini kubwa zaidi tunataka kutazama namna gani tutainua uchumi wa watu wetu wa mtaani kwetu, kwa maana ya tunajua wakina mama ama jamii inakuwa inajishughulisha kwenye shughuli mbalimbali, lakini mara nyingi wanakuwa wanakosa taarifa sahihi za fedha, taarifa sahihi za biashara na ujasiriamali kiujumla.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kupitia jirani yao huyu watakuwa wakipata, huyu ambaye wanamsikiliza watakuwa wakipata hizo taarifa bila shaka, na zitawasaidia pakubwa katika kuongeza thamani ya maisha yao.
Huyu hapa. Si tunashukuru sana Bwana Abdalla. Sidhani kama kuna mengi ya kuzungumza leo.
Kuna moja nataka nimuulize program manager kwanza, kwa sababu umegusia sana watu tunakwenda kuwagusa mmoja mmoja, hasa wajasiriamali.
Ndio. Ndio.
Kumekuwa na utaratibu, unajua zipo media nyingi, lakini kumekuwa na utaratibu kuwa watu wanawatumia wajasiriamali wadogo wadogo kama vile content, then wanawadampu. Sijajua wewe boss kama boss umejipangaje? Sisi tukisema tuingie mtaani kwa wajasiriamali wadogo wadogo, na sisi je, tutawatumia kama content au tutawapitisha kwenye njia ambayo wanaweza wakaliona tundu la kutoboa, kwa sababu kila mtu anapenda mafanikio mazuri
Kwa hakika. Mi nafikiri hii ni sehemu yao salama sana. Kwa nini? Kwanza nimesema mwanzo sikutaka kuzungumza sababu nilikuwa nataka nizungumze vitu kwa ushahidi.
Ndio.
Hadithi fupi ya Mwijaku kila mmoja anaifahamu. Ni mtu ambaye anafanya kazi na wafanyabiashara wengi kweli kweli.
kabisa.
Sisi leo tukiingia mtaani tukakuta kuna kundi la wajasiriamali wanafanya shughuli zao na wana shida labda ya majiko ya kisasa ya kupikia ili shughuli zao ziende sawa.
Ndio.
Mimi na uhakika hilo swala Mwijaku akipiga simu yake moja tu, majiko yanakuja hapa mpaka mengine tunayarudisha.
Limeisha.
Sawa sawa.
Limeisha hilo.
Kwa hiyo kwa kujibu swali lako ni kwamba sisi si wale ambao walikuwa wakiwatumia watu na kuwaacha doro. Sisi tunataka tuone jamii yetu ikikua. Sisi tunataka tumuone jirani yetu anafanikiwa kwenye biashara yake bila kuchukia.
Na bila kuchukia. Maana kuna jirani akifanikiwa mwingine anaumia.
Sisi sio jirani wa hivyo. Sisi tusingependa kuwa hivyo.
Sisi akifanikiwa tunafurahi.
Tunafurahi. Lakini ukiachilia mbali hilo, Riyama Ali, nani ambaye hamjui?
Ndio.
Ameshacheza movie nyingi kweli kweli. Ni maarufu kweli kweli.
Alwata ni huyu bibie.
Hivi kweli Riyama abebe jambo lako wewe mjasiriamali wa mtaani na alishindwa kufanikiwa kweli?
Mama la mama.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Wangapi wanamjua Riyama? Kuna mwingine anataka kuzungumza naye tu apate faraja ya moyo.
Haiwezekani.
Kweli.
Amuone tu Riyama, azungumze naye, amwambie maneno mazuri, atulie. Sisi tunaifanya hiyo kazi kwa wanasema yakini. Intention yetu ni kuhakikisha jamii yetu inakuwa bora kwa maana ya upande wa afya, elimu ya malezi, kwa maana ya namna bora ya kuishi na wanaoitwa watoto wetu. Tumeona watoto wengi mtaani wakienda ovyo. Tumeona matukio mengi ambayo yanafanywa na vijana wadogo sana. Tunaishi nao vipi watoto wetu nyumbani? Tunataka pia tuone jirani na jirani wanakuwa ndugu. Yani si jirani kwa maana tu leo huyu mtu ana kitu najifanya jirani yake. Atakapokupigia simu ya kukuhitaji basi akupate kwa wakati.
Hilo kupata kwa wakati nisikufiche pia mimi umelizungumza haswa kwa sababu tumekuwa na tabia hizo. Unajua wewe utakuwa shahidi, sisi watu wa mkoani tunakuja Dar es Salaam hapa. Wakati tunasoma ikifika ile form 6 utasikia ukifaulu tu njoo mjini. Yaani wale unajua wale ndugu wale, ukifaulu tu nishawaambia mama yako niachie mimi.
Ndio.
Sasa ukifaulu pale ukija mjini ukipiga simu upobu hawapokei.
Kupokea sipokelewi.
Sisi tusiwe majirani wa hivyo.
Naelewa. Hapana, sidhani. Na mimi singependa muwe hivyo.
Sasa bado tuna muda wetu hapa na jambo letu hili tunataka kulizindua na mambo mengi kidogo.
Okay?
Tuna keki
Wacha,
Nakshi nakshi.
yetu nzuri amazing.
wacha.
Nakshi nakshi.
Acha kusimama bado, mambo bado.
Wacha.
Unanishtua bwana.
Tunampa kwanza DJ Na tupe burudani, alafu tukirudi hapa tunaendelea.
Sawa.
Mazungumzo yapo, keki ipo, tutakula na tutaikata hapa.
Tunavyo vigoma vyetu hapa vya Kiswahili vitatuburudisha. Na mambo mazuri, mambo yapo. Unaweza ukatufuatilia live kupitia YouTube channel yetu Crown Media TZ, na unaweza ukaacha komenti yako pale.
Sahihi kabisa. Mimi niwatakie kila la heri, na ninachoweza kuambia sasa hivi majirani zenu wote wanawasikiliza
Asante sana Abdalla. Wacha bwana.
92.1.
92.1.
Tunasikika sie tu.
Ehe, kwa hiyo kazi kwenu kuzungumza na si ndio?
Wamlandege wakikwajuni, kiembe samaki bububu, wote uko darajani.
Si ndio? Bububu. Ambiwa.
Jamani jirani, hala hala jirani.
Si ndo tushafika vo.
Unasikiliza 92.1 Crown FM.
No be you I carry go, but now you I go carry go. Sisi I carry go. Yeah, yo, no be you I dey check on no, but now you I wanna know, no, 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 no. Sisi Ferrari, oh, yeah, yo, baby sweet, yeah, baby nice, yeah. Baby to the do the do, all the quarter. Show my taxi, my little boy running. Ó ti mọ̀ pé dẹ̀ wá pa, ó wá fẹ́ máa bùkà sẹ́mi. Wojú o, yeah, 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 yeah. Baby kò yá wojú o, yeah, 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 yeah. Kò yá wojú o, ọmọdé yìí, yeah, yeah, yeah. Baby kò yá wojú o, yeah.
DJ Nar.
Macho yananiumiza roho, silali nisipokuona minaumia roho, kwenye mapenzi hakunaga komando, unapokuwa mbali minazimisisho. Nibusu nikubusu, nikupeti peti chumbani, ukuacha sithubutu, wewe wangu walali mwandani. Nibusu nikubusu, nikupeti peti chumbani, ukuacha sithubutu, wewe wangu walali mwandani. Kwenye joto ni pepe, ukitoka jilaze kifuani, vumilia mabebe, tupatacho kidogo afueni. Kwenye joto ni pepe, ukitoka jilaze kifuani, vumilia mabebe, tupatacho kidogo afueni. Ni uniue mahaba ni uwe, ni uniue mahaba ni uwe, kwenye joto ni pepe, ukitoka jilaze kifuani, vumilia mabebe, tupatacho kidogo afueni. Kwenye joto ni pepe, ukitoka jilaze kifuani, vumilia mabebe, tupatacho kidogo afueni.
Jirani. Vitu pambe ndivyo wanavyotaka kusikia. Huyu kasema hili na yule kabwatuka hivi, ili mradi mtaa unoge.
Kukopa tu kulipa.
Lakini kuna kikosi maalum cha kukunogeshea vitu pambe mtaani kwako. Watakupa elimu na suluhisho kwa kile utakachosikia. Jirani,
Niambie jirani.
usikae mbali. Udambwi udambwi utanogeshwa na Mariam Kitosi. Mariam Kitosi.
Riyama Ali, Amina Michezo na DC wa Instagram. Mwijaku. Kuanzia saa 6 kamili mchana hadi 9 kamili alasiri. Karibu jirani. Hapa ni nyumbani. Dunia ina mengi sana. Ina matukio yanayoendelea kila siku. Vimbwanga, vioja, chereko na nderemo. Na misemo mipya kila kukicha.
Ajabu ya ngamia kucheka nundu ya ng'ombe.
Nikuulize kitu. Hebu tazama mboni ya jirani yako. Je, mboni yako imeona kama mboni yetu?
Majirani, si tunayo mengi sana majirani zetu, na sasa hivi ni saa 7:13. Unasikiliza Jirani, iko live kabisa kupitia hapa Crown FM 92.1. Mimi ni Mariam Kitosi, niko na Riyama Ali, niko na DC wa Instagram Bwana Mwijaku yuko hapa kapendeza.
Kabisa.
Tumependeza mashallah. Majirani zenu tumependeza kweli kweli leo.
Alafu Mariamu, umekuwa na tabia moja, hutaki kuwa mkweli.
Na
Na hili Mariamu inabidi nikwambie mimi bwana, ni kawaida wa kusema kuwa ungeniuliza DC umependeza sawa, design yako uliifuatia wapi?
wewe naye mbona mambo mengi? Kuwa mkweli kwenye nini tena? Tatizo una haraka sana. Una haraka.
Nilisafiri kilomita ngapi?
Tatizo DC ana papara, ana muhma, ana joto.
Lazima jirani wajue.
Yaani ndo wewe jamvi likitandikwa kabla hujaambiwa karibu ushafika umenyosha miguu. Unajua hata majirani wangapi wanatakiwa kukaa pale, usiwe mchoyo.
Lazima majirani wajue jirani DC Mwijaku kuanzia leo asubuhi amevaa vipi.
Subiri waachie nafasi wenzako.
Nilisafiri takriban futi 6574 juu kwenda kufata mshono huu wa leo ambao unauona hapa kwenye jirani.
Jirani. Wacha bwana.
Nakwambia nimekaa China wiki mbili, nani asijue hilo? Nimewachukua madesigner 6 wameshindana kubuni namna gani vazi litanitosha na litakaa vizuri. Mara ya mwisho vazi hili historia inasema alivaa rais wa Nigeria wakati anaapishwa, rais wao wa kwanza baada ya kupata uhuru ndo alivaa.
Mwijaku bwana.
Mara ya pili ikapigwa marufuku Nigeria kwa watu wasitumie huo mshono kwa sababu itakuwa ni kama chanzo cha kuiga mavazi ya rais wao. Lakini baadaye mimi nikaja kutohoa, ndio naliona leo vazi hili liko hapa Afrika Mashariki, mimi ndo wa kwanza. Mtafute mtu mwenye vazi kama hili, majirani wajue.
Na umependeza mashallah.
Ila mashallah, nataka nimwambie hivyo hivyo, umependeza sana. Yaani leo ndio umekuwa mtu wa maana.
Mtu wa maana kabisa.
Sio maana kabisa leo.
Mtu wa maana kabisa. Hala.
Yaani Riyama ananifurahisha. Ule umeona kicheko cha Riyama hicho. Usinifanye hivyo Riyama bwana. Mwenzio ndoa yangu changa.
Afu mpaka anaona aibu Mwijaku kwetu unapomwambia hivyo ananania na anapepesa pepesa macho. Wewe Mwijaku wako una aibu wewe.
Nasikia utamu. Kweli bwana, mimi usinifanye hivyo bwana Riyama.
Umeanza lini mambo haya? Sasa majirani, tunayo mengi. Sisi ukisikia saa 6 mpaka saa 9 tutakuwa hapa, tutakuwa na mambo mengi sana. Moja kati ya mambo ambayo utakuwa unayasikia katika ile saa yetu ya kwanza saa 6 mpaka saa 7 mchana, pale tutakuwa tukitandika jamvi. Tutakunjua jamvi na tutalikunja. Tutakunjua vipi? Tutakuwa na mazungumzo ya masuala mbalimbali ambayo yanatuhusu moja kwa moja majirani kama jamii. Tuna vitu vingi ambavyo vinatuhusu: malezi, uhusiano, biashara, kazi, afya na vitu vingi ambavyo vinatugusa moja kwa moja ambavyo vinaendelea katika maisha yetu ya kila siku, ambavyo tutavileta hapa na tutaviweka kwenye jamvi, tutatandika jamvi, tutakaa wote kwa pamoja, tutavijadili na tutahakikisha tunakupa chakula ya ubongo. Utapata elimu, utapata maarifa, utapata jibu la maswali yako kupitia hayo ambayo tutakuwa tukiyaweka katika jamvi letu. Kwa hiyo jamvi letu tutakuwa tukilitandika kila siku saa 6 mpaka saa 7, muda ambao Jirani itakuwa ikisikika hapa kupitia Crown FM. Lakini sasa hivi tuko tayari katika saa yetu ya pili kwa sababu ni saa 7:17.
Ndio.
Wakati tunarejea hapa, ulisikia vile tukikuelezea mboni yetu ya jirani inavyotazama maeneo mbalimbali uliopo wewe. Sisi hapa tumekaa hapa majirani zangu, lakini huko mtaa fulani huko kuna matukio mengi kweli yanaendelea.
Saizi muda huu.
Mengine yanafurahisha, mengine yanasikitisha, mengine yanasisimua na mengine yanaogopesha pia. Sasa mboni yetu ya jirani itakuwa ikiangazia hayo matukio katika maeneo mbalimbali.
Hapa Tanzania namaanisha.
Ndio.
Hatuzungumzii Zanzibar tu, hatuzungumzii Dar es Salaam, hatuzungumzii Tanga, maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam. Mboni yetu itafika na itamulika matukio hayo, na utakuwa ukiyasikia hapa katika saa yetu ya pili ya Mboni. Si ndio majirani zangu?
Kabisa.
Ndio.
Na uliposema Mboni, unajua mimi nimewaza, nimerudi historia imenirudisha darasa la 4. Unakumbuka darasa la 4 kuna ile misemo misemo Mboni, utasikia mboni yako imeona nini leo? Mboni yako imefuata nini?
Ehe.
Kwa hiyo nimewaza kule. Kwa hiyo ni picha ilionirudisha hapa, maana yake tunakwenda kuangazia vile vitu.
Umewaza mbali.
Inawezekana mtaani kikafanya vizuri wengine waige, lakini inawezekana mtaani kimefanywa ambacho jamii haipaswi kukiiga. Na unapoizungumza mboni, namuona mboni ya jicho naiona kabisa ya Riyama.
Ndio.
Sasa niulize, sifa ya Riyama na mboni inaendana vipi?
Unaiona mboni yake.
Hebu nihoji Mariam, mbona unanipa wakati mgumu?
Nipe basi hiyo sifa Mwijaku.
Kwa sababu Riyama ukimwangalia lifestyle yake anapotokea, kuna vitu vizuri na kuna vitu vibaya.
Okay.
Yaani miongoni mwa mtu ambaye sitachelea siku nikimuuliza, bwana vipi unapotoka mpaka hapa umefika. Kwanza juzi unakumbuka tupo off air. Tulikaa tu kwa na hangaika na chapati chapati pale.
Ndio.
Akakwambia ni sisi mtaani kwetu kuna watu wanadamka kwa sababu ya majirani tu kuhakikisha wale wana shughuli zao asubuhi wapate vitu.
Ehe.
Unakumbuka alikuja na sahani moja ilijaa sambusa nini nini, unakumbuka?
Li hotpot wanaita lile.
Sasa kule mtaani pale kuna kuchukua vile vifaa, kuna vitu vingi vinatokea pale. Ushaikusikia kuna mtu mmoja anambia, yani yule anamaliza akichoma miogo inayokuisha. Ile sturi yake ile sio ya kawaida. Hujai kuzisikia hizo?
Na kuna mwingine haendi na hela katika ile sehemu ambayo vinauzwa vile vitu. Yeye anakaa anapiga story. Tukikitoka kile kidogo kidogo anaonja kionja hapa hapa na hapa.
Kashiba.
Kashiba, yani ndo siku ishapita hiyo. Kwa hiyo yako mengi sana. Sisi mboni yetu itafika kote huko ambapo vitu hivyo vinatokea, pamoja na vingine vingi vizuri na vya kusisimua, na utakuwa ukivisikia hapa hapa kuanzia kesho. Leo sisi tunajiachia tu hapa, yani majirani zenu leo tuko hapa kujiachia na kuwakaribisha rasmi kabisa kwenye jirani.
Unauliza una
Ndio, una neno Riyama?
Nalo nakosaje?
Ndio.
Na mie chumvi nikikosekana kwenye mboga basi hailiki. Na huko kwa majirani zetu kuna mambo ya mikopo sasa hivi.
Ehe, kausha damu.
Kausha damu.
Tena huko kuna mambo ya mikopo Mariam, watu wanaweka dhamana vitu vyao, na wakishindwa kulipa basi wanasauliwa kila kitu.
Riyama ulikuwa wapi wewe?
Chumba kinabaki kama gofu. Ukiita Mariam kinaita yeye, kinakuitikia.
Inakujibu sauti kule.
Eti vitu vimetoka.
Kwani si tunajua wote kama kukopa sherehe kulipa matanga.
Matanga.
Basi huko pia mboni yetu itangaza kote.
Kote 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 tutafika.
Tena Riyama umenikumbusha, umedokeza kitu kizuri. Nataka pia producer wetu afanye kazi. Hii suluhisho, nimeona hata serikali inakemea sana mikopo kausha damu. Lakini kwa nini wakina mama hasa na watoto wa level ya chini ndio sehemu kimbilio kubwa? Wengine wanasema mkopo kule ni rahisi kupata, lakini je, serikali ilivyorahisisha vitu, kwani uko ni mabenki, mataasisi ambayo yamerasimiwa kabisa, process zao ni ngumu mtu kupata mkopo mpaka akimbilie kwenye kausha damu, kwa sababu ndugu zetu wanadhalilika, unajua.
Umeongea neno zuri, baadaye baadaye hilo tutakuja kuligusia vizuri vizuri kabisa. Na pia ningependa kumkaribisha producer wetu wa jirani, Bibie Umi Suleiman, aje hapa azungumze maneno mawili matatu, lakini pia tuna keki hapa tumeletewa na majirani zetu.
Ndio.
Si majirani tunapendwa.
Atia, ujirani ushaanza.
Ona kitu hicho. Tari crown moja hivi amazing liko hapa.
Bwana, this is too much jamani, majirani. Mnatufanyia hivi kwa nini jamani?
Alafu tutamkaribisha pia jirani yetu ambaye ametuletea keki, walau atusalimie na aseme kwa nini kaguswa mpaka kaamua kutuletea keki. Si imekuja kwetu kama surprise, wala hatukuioda, hatukulipia wala hatukufanya nini, tumeletewa tu.
Keke. Oda sijui nini.
Jamani majirani, leo hamwanzi kinyonge, kuna keki yenu hapa, hii hapa. Kwa hiyo tutamkaribisha pia na jirani yetu ambaye ametuletea hii keki atuambie kwa nini kaamua kutuletea keki hii nzuri ambayo leo tutakwenda kuikata tukiwa tuna ikaribisha pia jirani rasmi kabisa kupitia 92.1 Crown FM. Lakini pia
Unamsema huyo hapo kaingia. This is kaa hapa jirani.
jirani mashallah.
Kaa hapa tafadhali.
Kaa pale.
Nipe heshima yangu. Akae hapa, kae wapi?
Hapo.
Kaa hapa jirani. Nipe heshima yangu. Alafu kitu kimoja umezingatia.
Muache kwanza akae basi.
Kaa. Anamwambia weka vizuri.
Tutamfanya ashinde kukaa vizuri.
Mbona hivyo?
Nimependa mmezingatia rangi ya mtume. Weupe wa kahawia.
Rangi ya mtume imezingatia.
Weupe wa kahawia. Sisi wote hapa weupe wa kahawia. Hongera jirani.
Na wewe umo? Jirani Mwijaku?
Mimi ni mweupe.
Kwenye weupe wa kahawia upo?
Mimi ni mweupe, sasa utasema mimi mweusi.
Mariam, Mwijaku ni mweupe ila alipozaliwa umeme ulikatika.
Okay.
Lakini Mwarabu unaona mwenye Mwarabu kabisa.
Kabisa. Weupe wa kahawia. Mimi hapa. Yaani weupe wangu unakuwa wewe unahisi kama ni mweusi. Binadamu hakuna binadamu mweusi, chukua hiyo. Mimi ni mweupe wa kahawia.
Nimelipokea.
Au unachomwa na jua.
Nimelipokea. Jamani, tuko live pia kupitia YouTube channel yetu. Unaweza ukatufuatilia pale. Pia ukatufuatilia pia kupitia Instagram Crown FM TZ, Crown FM TZ, ukatufuatilia pale Instagram, ukafollow page zetu, ukaacha komenti yako pale. Tuna komenti nyingi ambazo tunazipokea hapo, majirani wametupokea, alafu wana mambo mengi na maneno mazuri kweli. Lakini kwanza tuendelee na kile ambacho kimefanya tumkaribishe jirani yetu hapa ambaye ametuletea keki. Jirani, karibu.
Asante.
Na kusikia kwa mbali.
Asante.
Soga jirani, haing'ati.
Sogea tu. Moja kumkaribishe vizuri.
Tayari. Karibu mama.
Tumefurahia sana keki yetu ambayo tumeipokea leo, keki moja nzuri kweli. Alafu keki yenyewe tumeletewa bure, keki ya ujirani mwema, tukiwa tunakaribishwa rasmi kabisa. Kwanza hongera sana kwa kutengeneza keki nzuri. Huu ufundi huu.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Nini kilikugusa mpaka ukaamua kutuletea majirani keki sisi katika siku yetu hii muhimu na kubwa leo?
Niliamua tu.
Mbona sauti iko chini mama yangu?
Nimeamua tu niwaletee.
Hilo asimtishi weusi wangu wa kahawia.
Wewe usije ukawa unamtisha jirani.
Tamtishaje?
Sauti inawezekana na nitisha.
Hujazoea sauti nzito hivi. Sawa. Kwa hiyo ulijikuta tu umeamua kutuletea zawadi.
Nimeamua tu niwaletee zawadi.
Wewe jirani yako ni mtu wa aina gani kwako? Yaani tukisema tunakuuliza bwana, wewe jirani yako ni nani? Wewe jirani ni mtu wa aina gani kwako?
Jirani ni mtu anayenijali
Tu?
tu.
Wewe hurudishi hapo ndo maana ya jirani.
Tunayejaliana,
Haijalishi anakaa pembeni ya nyumba yako au uko mtaa mwingine.
haijalishi maskini au tajiri, haijalishi anakaa wapi.
Okay.
As long anakujali basi wewe jirani.
Na mimi namjali, basi
Kwa hiyo umethibitisha kuwa sisi ni majirani zako sasa.
of course ndio maana nikawaletea keki.
Umesikia vitu hivyo? Maana sisi ni majirani wema. Ili inanipa faraja sana mama yangu sana. Lakini wewe unaonekana ni mjasiriamali pase.
Mimi mjasiriamali.
Mjasiriamali kabisa ambaye umejibase kwenye kutengeneza keki au kutengeneza vyakula.
Keki, bites, mikate, Varisha, Sweet Bakery.
Unakwenda kwa jina gani hasa lile la kibiashara?
Sweet Bakery.
Sweet Bakery.
Sweet Bakery. Amo nyinyi mmebase kwenye vitu vitamu vitamu.
Okay.
Vitamu vitamu.
Vitamu vitamu manake nini sijaelewa.
Na lishe. Si bites bites, cake.
Wewe unapenda kuchimba wewe.
Vyakula yani.
Si tunashukuru sana Sweet Bakery kwa kututhamini na kutuletea zawadi hii ya keki katika siku ya leo, na tutakwenda kuikata keki yetu hapa na tutaanza kuifaudu hapa hapa ndani live kabisa, na majirani zetu wengine wataipata pia. Lakini tuko na DJ Na. DJ Na, hujaongea neno DJ Na. Mambo yako DJ Na?
Mambo yangu ni shwari.
Toa sauti bwana, unakuwa unaongea hivi wewe nje.
Mambo yangu ni shwari kabisa.
Unajua DJ Na ni mikono yake ndo inafanya kazi zaidi. Yaani yeye mdomo maneno ni machache, mikono ndo inafanya kazi. DJ Na pia ni jirani yetu, na kama unavyosikia yeye ndo anasababisha mziki mzuri ambao unasikika kwenye Jirani leo. Kwa hiyo asante sana DJ Na kwa mziki mzuri, na tunaomba utupe mwingine wakati sisi tunaendelea kukata keki hapa. Alafu tukirudi nitakuja kukwambia jambo jingine zuri kabisa ambalo utakuwa ukilipata kupitia hapa kwa jirani zako sisi hapa.
Kutoka Mwembe Tanga 92.1 92.1 Crown FM Zanzibar.
Karibu jirani. Mariam Kitosi, Riyama Ali, Amina Mchezo na DC wa Instagram. Vitu pambe ndivyo wanavyotaka kusikia. Huyu kasema hili na yule kabwatuka hivi, ili mradi mtaa unoge.
Kukopa tu, kulipa.
Lakini kuna Kikosi maalum cha kukunogeshea vitu pambe mtaani kwako. Watakupa elimu na suluhisho kwa kile utakachosikia. Jirani,
Niambie jirani.
Mimi na wewe ni kitu kimoja.
usikae mbali. Udambwi udambwi utanogeshwa na Mariam Kitosi, Riyama Ali, Amina Michezo na DC wa Instagram, Mwijaku. Kuanzia saa 6 kamili mchana hadi 9 kamili alasiri. Karibu jirani, hapa ni nyumbani. Utamaduni wa kanga ni kubeba jumbe mbalimbali zinazowasilisha hisia za mvaaji kwa jirani yake.
Mkubwa hapangwi.
Je, umeshawahi kuzisikia jumbe hizo kwa upande mwingine wa sauti zenye uhalisia wa hisia za jirani yako?
Heshima na upole wako Asha ulinifanya nitoe barua.
Ehe, huu ni upande wa kanga.
I say. Hey. Majirani zangu. Majirani. Jirani. Majirani, mbona mko mbali?
Tuko mbali wapi? Tuko hapa ndugu yangu jirani.
Kwani mwakosea nini mie jirani mwenzenu?
Kimfacho mtu chake jirani.
Mbona mwaniacha peke yangu? Jirani hatengwi vo. Pale kanga yetu ya leo imeandikwa jirani mbaya usimuonee haya. Jirani mbaya usimuonee haya.
Hivi usimuone. Alafu tena nataka nimuulize Rihama, hivi kuna neno kama hilo lilikuwa na walikuwa na malengo gani? Jirani mbaya usimuonee haya, walikuwa wanamaanisha nini? Kitu gani? Na ilikuwa kwa nini mtu alikuja na neno?
Au nataka maana.
Maana yake.
Sawa.
Yaani maana yake jirani unamchana au jirani nini?
Jirani mbaya usimuone haya ina maana nyingi sana. Lakini tunaweza tukaizungumzia maana moja ama mbili. Kwa mfano, uko na jirani yako, tunasema ujirani wa mijino, kuchekeana hii, kumbe kwenye moyo kisokolo kwinyo.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri Mwijaku?
Ujirani wa mijino?
Lakini kwenye moyo kisokolo kwinyo.
Okay.
Sasa jirani huyo huyo anakuja kukubakia mtoto wako. Huyo jirani ana haya?
Hana haya.
Huyo jirani anajua vibaya?
Hapana.
Anaujua ujirani mwema?
Hapana.
Ndio hapo sasa tunasema jirani mbaya huyo moja kwa moja mpaka kwenye vyombo vya sheria.
Hana ujirani mwema huyo. Usimuone haya.
Hakuna kuoneana haya. Si jirani tu, hata ndugu. Akishakufikia stage hiyo, huyo sio ndugu, huyo ni fisadi ambaye anakwenda kutuharibia watoto wetu
Kwa hiyo zile jumbe za kwenye kanga zina maana zile.
sana.
Unajua saizi ule utamaduni wa kuvaa kanga umeanza kupotea hasa kwenye maeneo ya mijini.
Hapana, mimi nakukatalia.
Mimi nakwambia Mwijaku, siku hizi mabinti hawana kanga kabisa.
Mimi
Mimi najua Mwijaku unaongea kwa mifano.
sasa si wewe unazungumza.
Siku hizi toka ujio wa vijora, madera, siku hizi mabinti hawamiliki kanga.
Hapana, wewe unazungumzia watoto wa 2000. Wewe unazungumzia watoto wa 2000 ambao bado hawajamachua. Lakini watoto ambao sisi ambao tumewaoa, ambao tunaishi nao sasa hivi, bado kanga ina nafasi kubwa sana kwa sisi tulioa.
Mwijaku, mpaka mashangazi siku hizi wanashindana na watoto wa 2000 hawavai kanga siku hizi, hawana kanga.
Labda sasa hujatembea. Mimi si mwanaume, mako utakushindana na mwanaume.
Wewe unatembelea makabati ya watu?
Wewe unashindana na mimi ni mwanaume.
Wewe unatembea wapi?
Hao mashangazi unaosema wewe, cha kwanza kukutana na wewe kwanza unaona kanga ina ujumbe wako.
Hebu tuambie kwanza. Litakukuta jambo.
Mariam na Mwijaku nyote mko sawa. Nyote mko sawa. Kila mmoja kwa upande wake. Anachosema Mwijaku yuko sawa na unachosema wewe uko sawa. Wasichana sasa hivi uzungu mwingi, zisizisi zati zati. Ndio manake.
Nimesema mimi.
Lakini kuna ajali. Ndio maana ukuta mtu wa kike kapata ajali. Mtu anashindwa hata kwenda kumsaidia, anamsaidiaje? Maana sijui amshike wapi. Yuko utupu. Sijui amsaidie vipi. Lakini kama umejistiri vizuri, umevaa nguo yako vizuri, umevaa ndani skin tight yako vizuri, hata Mungu amekujalia, maana mitihani yote mizuri mibaya wakati mwingine pia inatoka kwa Mungu. Ingawa kwa Mwenyezi Mungu hakuna baya, lakini hukupa mitihani yake kukujaribu mja wake.
Ndio.
Sijui umenifahamu? Kwa hiyo mtu anapata ajali, unashinda umsaidie, je, unamsaidiaje?
Hebu niambie.
Na nimeshawahi kushuhudia tukio, dada gari yake iliharibika. Gari haikupi taarifa inaharibika wapi. Mko kwenye foleni, hapo hapo kitu kinazima kiwaki. Dada kashuka kwenye gari ana bonge la umini. Kimini kile kinamfanya anashindwa kuzunguka na kuangalia tatizo ni nini au kuomba msaada, kwa sababu magari ambayo yalikuwa kwenye foleni ni mengi, lakini yeye jinsi alivyokuwa amevaa na ilikuwa ni mchana, kiukweli hata yeye mwenyewe alikuwa anaona aibu.